Halo? Hapana, nimeshindwa kulala. Je, Neema umempata? Umemwangalia baa? Na John Mapua? Usiniambie hivyo. Si baada ya umeenda nyumbani kwa John Mapua? Ndiyo. Nipigie. Nipigie. Haijalishi itakuwa usiku kiasi gani.
Oh. Mhm. Vipi?
Hapana, sihitaji. Vipi, unaendelea?
Kama siku zote, kidogo poa, kidogo shida.
Umekuwa hapa kwa muda mrefu?
Muda wa kutosha. Vipi? Kuna mtu unamtafuta?
Ndio. Neema au John? Umemwona yoyote kati yao?
Pamoja?
Pamoja, peke yake?
Sasa kwa nini? Kwa nini wawe pamoja? Eh?
Sikusema walikuwa pamoja. Nimeuliza tu ikiwa umewaona.
Sikiza nikwambie, hakuna chochote kinachoendelea kati yao.
Mwanao Vero anaendeleaje?
Kwa nini ulitegemea wawe pamoja?
Bonosi, nikuuliza kama umewaona ukaniambia hapana. Sasa hayo ndiyo yote niliyotaka kujua. Kwa hiyo hebu kunywa na tuzungumze juu ya kitu kingine, sawa?
Sasa sikiliza wewe mzee, John na ile familia ni sawa na paka na chui, hawezi kabisa kuwa marafiki.
Labda.
Hakuna cha labda, ukweli ni ukweli. John Mapua alienda gerezani na anawalaumu kina Kindule.
Mimi nimekuuliza kama umewaona. Hivyo vingine vyote havihusiani.
Vinahusiana. Na kwa nini unaniambia kwamba unafikiri John na Neema watakuwa wanastarehe pamoja?
Vipi? Ukuongeze nyingine?
Hapana.
Kuna sehemu unaelekea?
Lazima niwahi nyumbani. Kesho kuna kazi inabidi nikaifanye mapema.
Sawa, kila la heri.
Lakini kabla sijaondoka nataka nikwambie. Je, unajua kuwa Neema alimchukua John Mapua na kumpeleka kwao leo jioni?
Kwa hiyo
Nasikia alikwenda nyumbani kwake. Alikaa kwa muda kisha wakatoka mkono kwa mkono mpaka nyumbani kwao.
sipendi umbea na wewe haukupendezi.
Ndio habari ya mjini. Huenda kila mtu anajua.
Ni kweli watakuwa na mengi ya kuzungumza kesho.
Kuna kitu kimetokea?
Punguza umbea.
Sio umbea, hiyo ni drama ya maisha. Imetokea mbele ya macho yangu.
Naam, utaona moja hapa. Balaa.
Sasa watazungumza nini kesho cha mbele? Kama waamua kutoboa, toboa, haina haja ya kuziba.
Kevin nusu afe leo. Ajali ya pikipiki.
We, nini kilimtokea?
Inaonekana kuna mtu kafanya kitu kwenye pikipiki yake, lakini ana bahati hajaumia sana.
Yuko wapi?
Nyumbani muda huu atakuwa kitandani natumaini.
Hivi na John alikuwa wapi wakati hilo tukio likifanyika?
Haitabadilisha kitu.
Hebu jibu swali langu. Je, John alikuwa mahali popote karibu na hiyo pikipiki?
Presha yote ya nini? Kevin ndo kapata ajali na sio wewe.
Ndio wamekwenda kama nilivyosema, na mambo muhimu nataka kuyafanya kesho. Tutaonana.
Haya, kwa heri.
Halo?
Neema yuko njiani anakuja.
Ah, asante. Umempata wapi?
Sio mimi, rafiki yangu aliwaona akanipigia simu.
Alikuwa wapi?
Kwenye kibanda cha chipsi. Usihofu, Sigina anamleta nyumbani. Ndiyo, alikuwa amekasirika sana.
Vipi kuhusu John? Ulimwambia kuhusu ajali ya Kevin?
Hakuwepo na sikuuliza swali lolote kwa sababu nimeona hakuna umuhimu. Kwa hiyo simuulize maswali mengi sana na wewe upumzike.
Sawa. Asante kwa kila kitu.
Usijali, usiku mwema.
Na wewe pia.
Haya, asante.
Vipi? Kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kiko sawa. Shukrani. Maana nilikuwa sijui wapi pa kuanzia.
Wala usijali kwa hilo. Lakini
Lakini ya nini sasa?
sio ajali hiyo.
Hapana, hakuna zaidi kuhusu hiyo.
Hapana. Mimi ndio nataka kukuambia kitu. Najua nilionekana nimekasirika sana. Ninaamini unajua kwa nini.
Ulifikiri kuna kitu John kafanya kwenye pikipiki. Na akimaliza kwa Kevin, wewe ndo unaifuata.
Kwa nini unasema hivi?
Mbona umewahi kupaniki? Nilikuwa natania tu.
Kwa nini John hataki kuniumiza? Na kwa nini mtu yote hataki kuniumiza?
Angalia, alikuwa ni matani tu.
Hakuna mtu yote hapa anaocheka.
Kama nimekosea, samahani.
Kweli nilikasirika sababu Kevin ni rafiki yangu. Amekuwa na wakati mgumu hivi karibuni.
Na John si ulikuwa unamjua vizuri kabla hajaenda jela?
Ndio. Ndio. Natamani asingerudi.
Neema, ulikuwa wapi? Nilikuwa na wasiwasi juu yako.
Vipi kuhusu mjomba Kevin? Je, hali yake ikoje?
Hajaumia sana. Ameteguka tu mkono na amechunika tu kidogo.
Nataka kumuona.
Nina uhakika amelala.
Nitachungulia tu mlangoni.
Vizuri basi mama, kama hakuna kingine mi naomba nirudi nyumbani.
Hapana Sigina, ningependa ubaki. Nahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa.
Nifuate nje.
Unajua mama, sipendi kumwongelea Neema hivi.
Niamini Sigina, haujui jinsi inaniuma kiasi gani. Una uhakika kwamba Neema alienda baa kwa kujua kwamba John atakuwepo?
Ndio.
Na alikuwa na act vipi kwake?
Ni afadhali ungemuuliza wewe mwenyewe.
Nakuuliza wewe.
Samahani mama Neema. Siwezi.
Sigina, sichezi mchezo. Nimekuuliza swali.
Yuko nyumbani sasa, ndo cha umuhimu.
Je, alimchangamkia sana?
Ndivyo hivyo.
Wewe na Neema mligombana, mkatoka nje. Kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Kwa nini? Kwa sababu jinsi alivyokuwa anamchangamkia John.
Ni mtu ambaye anajiamini na ana hela. Unajua Neema jinsi alivyo. Anapenda kuwa na urafiki na watu.
Na nini kilitokea baada ya kuondoka?
Wakanifuata nje na John tukaondoka wote.
Nyie wote watatu?
Ndio.
Tukaachana njiani, John akasema anaenda kwake. Mimi na Neema tukaenda kwenye banda la chipsi. Hakuna chochote kibaya kilichotokea mama Neema. Ondoa mashaka.
Ndiyo, najua yeye mtu anayejiamini, na leo usiku alikuwa karibu awe muuaji.
Mama, hayupo.
Nini?
Mjomba Kevin hayupo chumbani kwake.
Haiwezekani.
Kama aliumia, amewezaje kutoka tena?
Na daktari alimwambia apumzike,
Unafikiri ameenda wapi?
ambako hatakiwi kwenda kumwona John Mapua,
Usiku huu? Kwa nini?
kwa sababu yeye ni mjinga kama wewe. Unafikiri John Mapua ni mtu wa maana?
Hilo linahusiana vipi na mjomba Kevin?
Hukulizika, ukaenda hadi kwake. Hiyo haikutosha, ukamlazimisha hadi Sigina, mkaenda baa, ukajua huko atakuwepo.
Nani alikwambia kitu kama hicho?
Neema, usinidanganye, sitoweza kuvumilia.
Sawa basi, nilitaka kumuona John tena. Mimi sio mtoto. Kuna ubaya gani? Mama, ninajua jinsi ya kujiheshimu.
Haiko kama unavyofikiria.
Mama, najua una hasira kwa sababu ya ajali, lakini hiyo sio sababu ya kunifokea mimi. Angalia, kama nisingekuwa mimi John angekujaje hapa kusuluhisha mambo ya mjomba Kevin?
Alijaribu kumuua. Je, hiyo ndio leta suluhisho ya mambo?
Kumuua? Unamaanisha nini?
Pikipiki ya mjomba wako ilifeli breki wakati anaendesha, na ilikuwa bahati mbaya. Neema.
Unahisi John anahusika na hilo? Siamini.
Sigina, mimi naona bora uende nyumbani. Asante kwa kila kitu.
Mama, unawezaje kusema hayo? Una ushahidi gani?
Una uhakika mtakuwa sawa?
Tutakuwa sawa. Asante.
Nitakupigia kesho Neema.
Mama, nataka uniambie kwa nini unafikiri John amehusika kutaka kumuua mjomba Kevin?
Sikutaka hata kukumbuka. Ilikuwa zamani. Wewe bado mdogo. Natamani lijanga lingeisha bila wewe kujua.
Nini kilitokea?
Ilikuwa miaka 10 iliyopita. Kulikuwa na kesi ya mauaji. John alihukumiwa.
Alifungwa jela?
Ndiyo, mjomba wako alikuwa shahidi. Na John aliapa atarudi hapa siku moja atamwangamiza. Atuangamize sisi sote. Nilimwonea huruma. Nilijua jinsi alivyojisikia.
Mbona hukuwahi kuniambia?
Ulikuwa mtoto na nilitaka kusahau, lakini John amerudi.
Huko ndiko nakozani mjomba Kevin alienda kumshtaki John kuwa akachezea pikipiki yake.
Hajaweza.
Kwa hiyo amekwenda kwa John kumshutumu kwamba yeye ndo karibu pikipiki yake. Hawezi.
Neema, usimtetee. Mtoe kabisa akilini mwako. Huna hiyo thamani kwake.